Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nani hakubarikiwa?
Ninde atahezagiwe?
Kama umebarikiwa, ubarikiwe na Bwana.
Nohezagiwe n'Umwami.
Labda we ni mpya unasema sasa ya biashara ya kucheza cheza nayo ndo gani?
Birashoboka we ni mushasha watse ibintu byo gutambatamba, ibi n'ibiki?
Acha nikufahamishe.
Reka ndakumenyeshe,
Acha nikuambie.
reka ndakubwire,
Acha unisikie.
reka unyumvirize.
Yesu hautampa ugali.
Yesu ntabwo uzomuha ubugari,
Yesu hautampa pilao.
ntabwo uzomuha umupirawo,
Yesu hautampa mbengeri.
ntabwo uzomuha ibyo bifungurwa mbengeri,
Yesu hautampa ndizi.
ntabwo uzomuha ibitoki.
Eti anaishi katika sifa na maabudu.
Ngo we aba mu mashimwe no gushirwa hejuru no gutazirwa,
Eti kumchezea, kumwimbia kuna wafaa wanyofu, anasema Bwana.
kumutambira, kumuririmbira bibereye abagororotsi ko avuga.
Ndio maana Daudi akapendwa na Bwana,
Niyo mpamvu Dawidi yakunzwe n'Uwiteka,
kwa sababu alijua kumchezea.
kubera yamenye kumutambira.
Bwana Yesu akubariki.
Umwami Yesu aguhezagire.
Bwana Yesu akubariki.
Umwami Yesu aguhezagire. Amen.
Fungua Biblia yako msikilize.
Batugure Bibiliya zacu,
Luka Mtakatifu sura ya pili.
Luka mweranda igice cya kabiri,
Luka Mtakatifu sura ya pili aya 25 hadi 29.
Luka 2:25-29.
Luka Mtakatifu sura ya pili aya 25 hadi 29, watusomee kwa lugha ya taifa.
Luka mweranda igice cya kabiri 25 29, tusome n'ururimi kavukire.
Karibu.
Kaze,
Watusomee kwa lugha ya taifa Luka Mtakatifu sura ya pili aya 25 hadi 29. Karibu.
aho ikaze.
Ya asante Yesu.
Yesu urakoze.
Oh, wewe ni Bwana.
Wowe Umwami.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Amen, amen.
Turi mu gitabo cya Luka Mweranda igice cya kabiri, duhere ku murongo wa 25 ducitse ku wa 29. Ijambo rya Yesu riravuga ngo: kandi muri Yerusalemu hariho umuntu yitwa Simeyoni, uyo yari umuntu agororotse kandi yubaha Imana, yararoroye guhumurizwa kw'Abisirayeli, Mpwemu Yera yari kuri we. Yari yarabwiwe na Mpwemu Yera yuko atazopfa atarabona Kristo w'Umwami Imana. Ajanwa na Mpwemu rusengero, abavyeyi bajanye uwo mwana Yesu ngo bamugenze nk'uko umugenzo w'ivyagezwe wari uri, aramwakira, aramukikira, ashima Imana ati: Databuja, noneho urasezeye umusavyi wawe amahoro nk'uko wavuze. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Barikiwe na Bwana.
Amen.
Uzagirwe n'Uwiteka.
Tutasoma kwa lugha ya Kiswahili. Luka Mtakatifu sura ya pili aya 25 hadi 29. Sikiliza neno linavyosema.
Ijambo rivuga.
Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho. Na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, akashukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema. Amen.
Tuombe kwa mara nyingine. Mtakatifu, nanyenyekea chini ya nyayo zako kwa mara nyingine, nikisema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Mtakatifu, Bwana wa baraka, asante Papa, asante tegemeo, asante Mtakatifu. Amani yako pamoja na watoto wako. Amina. Tusifiwe. Sikia waenda mbinguni, tuko kwenye ahadi ya Bwana.
Umviriza bari kuja turi mu isezerano ry'Uwiteka.
Bwana anapokuahidi, kuwa makini na ahadi ambayo Bwana anakupa.
Iyo Uwiteka agusezeraniye, ugabe n'isezerano Uwiteka yagusezeraniye,
Kesha kwa ajili ya ahadi,
ukesha ijoro ryose ku bw'isezerano.
sababu Ibilisi yuko pale siku baada ya nyingine ili akuharibie, akumwagie michanga ndani ya ahadi ambayo Bwana alikuahidi,
Satani ntiyajya umunsi ku yundi kugira kononere, asesemo imisenyi mu isezerano Uhoraho yagusezeraniye,
ili akumwagie matope ndani ya ahadi Bwana alikuahidi,
ashizemo ivyondo mu isezerano Uhoraho yagusezeraniye,
ili akumwagie kinyesi ndani ya ahadi Bwana alikuahidi,
agusesemo amazirantoke mu masezerano y'Uhoraho,
ili aharibu kile ambacho Bwana aliahidi kwa maisha yako.
yonone kirya Uhoraho yategekanije mu buzima bwawe.
Kwa hiyo lazima ukeshe kwa ajili ya ahadi na kujua kwamba ahadi ina muda wake,
Ni ngombwa ko ukesha rero ku bw'isezerano, umenye ko isezerano rifise umwanya wayo,
na kujua kwamba ahadi ina muda, ina muda, ina expire, inakwisha, ina muda wake, inakwisha ahadi.
umenye ko isezerano rifise umwanya, ikiringo gifise ikiringo kandi kirahera, umwanya urahera.
Wengi waliahidiwa na hayakuweza kutimia.
Benshi basezeraniwe ariko ntabwo byashoboye gushika.
Eli alikuwa na ahadi lakini haikutimia kwa sababu hakuwa makini.
Eliya afise isezerano ariko ntabwo yashitse kubera ntabwo yahagaze magabo.
Wana wa Haruni, Finehasi na ndugu yake, walikuwa na ahadi lakini hawakukesha juu ya ahadi, ikaharibika.
Abana ba Aroni, Finehasi na bene wabo bafise isezerano ariko ntabwo bashitse ku bw'isezerano, irononeka.
Wengi walimtegemea Bwana lakini ahadi zikaharibika kwa sababu hawakuwa makini.
Benshi biringiye Uhoraho ariko amasezerano arononeka kubera batahagaze
Kuwa makini kwa ahadi uliyopewa.
ku isezerano yahawe
Kesha kwa ahadi yako.
kenshi kubera isezerano ryawe.
Simeoni anapewa ahadi, Bwana anamwambia, maana kulingana na jinsi alivyokuwa na hali ya uzee na nini,
Simeyoni ahabwa isezerano, umwami aramubwira biba ko yari n'ubutama bwiwe, arasenga: Mwami,
akaomba, Bwana, unaonaje kama ukinichukua sasa?
ubona gute ko wontora ubu?
Sikia raha ya waenda mbinguni, sikia raha.
Umva umunezero w'abaja mu ijuru, umva umunezero.
Wengi wanafurahia ahadi ya kupata gari, unafurahia ahadi ya kupata nyumba, unafurahia ahadi ya kupata mke, unafurahia ahadi ya kupata mume, unafurahia ahadi ya kuwa mwalimu, unafurahia ahadi ya kuwa waziri, unafurahia ahadi ya kupata cheo fulani.
Benshi baranezerwa isezerano ryo umuduga, kuronka amazu, ukanezerwa isezerano kuronka umugore, kuronka umugabo, isezerano kuba umwigisha, isezerano kuba umuminisitiri, kuronka ubukuru mu gihugu kanaka.
Lakini ahadi inayotoka kwa Bwana, hiyo ni njema mno kwa aina yoyote, iwe ya nyumba, iwe ya gari, iwe ya mchumba, iwe ya chochote kile, ni ya baraka.
Ariko isezerano riva kuhoraho, iyo ni nziza cyane mu buryo bwose, iyo modoka, ibe y'umukunzi, icyo ari cyo cyose niyo mugisha.
Simeoni alijua baraka ya ahadi ya Bwana.
Simeyoni amenye umugisha w'isezerano ry'Uhoraho, ati: Mwami,
Anamwambia Bwana, yani nakuomba, mimi nimeshakuwa mzee na kazi zako nimetumika, niache niende sasa.
ndakwinginze Mwami w'umwuka, ntacyo amaze kuyikorera, reka ngende rero nshenguruke.
Anamwambia hapana Simeoni, hautaenda sasa hivi.
Ati: oya Simeyoni, ntuzogende ubunyene,
Muda wako wa kwenda hujafika Simeoni.
umwanya wo kugenda urageraga Simeyoni, uzogenda gushika umunsi
Utaenda mpaka siku utamuona Bwana Kristo anakuja hekaluni.
uzobona umwami Kristo aje mu rusengero.
Siku atakuja hekaluni, ukishamuona kwa macho yako, hapo niombe sasa nikuchukue.
Umunsi aje mu rusengero, numubona mu maso yawe, aho rero uca usaba aho uca utaha.
Akaishi akiwa mwaminifu, akachunga.
Arabaho ari umwizigirwa, ararinda.
Je, unafikiri ni Yesu ndo alikuwa wa kwanza kuletwa?
Mbere ko ari wa mbere kuzanwa, Bibiliya iravuga
Biblia inasema, usikie neno linavyosema, aya 27.
uko ijambo rivuga 27,
Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto ndani ili wamfanyie kama ilivyo desturi ya nini?
ajana
Kwa hiyo maana yake sio Yesu aliyekuwa wa kwanza kuleta hekaluni.
Yesu ari uwa mbere kuzanwa mu
Wako watoto wengi wa kiume waliletwa hekaluni, lakini Simeoni alikesha.
Hari abandi bana benshi b'abahungu bazanye mu rushengero, ariko Simeyoni yarakesheje.
Je, ile ahadi ya mtoto kuja hekaluni, nitakapomuona ndo huyu?
Mbega iryo sezerano y'umwana kuza mu rushengero, mbega namubona, mbega n'uyu?
Anamwambia hapana, sio huyo.
Ati oya, si uyo.
Mwingine analetwa hekaluni, anauliza ndio huyu?
Uwundi akazana mu ati mbega n'uyu?
Anaambia hapana, haijawa huyo.
Oya,
Mwingine anakuletwa hekaluni, Simeoni anauliza Bwana ndio huyu?
uyu akaza mu rushengero. Simeyoni akabaza, mbega umwana n'uyu?
Anamwambia hapana.
Ngo oya, si uyu.
Alikesha kwa ahadi yake.
Yakesheje mu isezerano ryiwe, nawe nukesha mu isezerano ryawe.
Na wewe kesha. Haleluya.
Amina.
Kesha kwa ajili ya ahadi yako. Ninajua kila mwenda mbinguni anayo ahadi aliyoahidiwa.
Ntusinzire. Umuntu wese aja mu ijuru afise isezerano yasezeranije.
Mimi nina yangu, wewe una yako, yule na yake, yule na yake, na yule na yake, na yule na yake, na yule kule na yake, kila mmoja na yake.
Ufise gwawe, gwawe, twebwe ufise gwiwe, twese ufise gwacu, twese ufise gwiwe.
Kesha kwenye ahadi yako.
Kesha mu isezerano ryawe.
Simeoni akakesha.
Simeyoni arakesha ijoro ryose.
Kila wanapoleta mtoto kama desturi ilivyokuwa, anamuuliza Bwana, Bwana anamwambia hapana.
Igihe cyose bazanye umwana kuko imigenzo yari akabazibona ngo uraho yasuye.
Kila anapouliza Bwana anamwambia hapana.
Yabajije umwana ati suyu.
Alikesha kwa maombi akiwa na mawasiliano na Bwana ili atake kujua.
Yakesheje mu masengesho afite neza n'Uhoraho.
Muda unafika.
Umwana aragera,
Basi akaja hekaluni, ameongozwa na Roho.
araza mu ngoro arongowe na Mpwemu,
Anaongozwa na nani?
arongowe na Mpwemu ngo uja mu ijuru gira umwami nshaka kuba muri jewe, Mpwemu wawe muri jewe, nkore ubugombe bwawe.
Na Roho. Ndio maana mwenda mbinguni, mwambie Bwana, nahitaji uwe ndani yangu, Roho wako awe ndani yangu, ili nipate kuyafanya mapenzi yako. Pigia Yesu makofi mazito hayo.
Komera amashyi Umwami Yesu.
Asante Yesu.
Haleluya.
Yesu tusaidie baba yangu. Tusaidie baba yangu. Yesu atakutendea mambo tofauti na mawazo yako.
Yesu aragukora ibitandukanye mu byiyumviro byawe.
Kesha tu, imani yako imarike, usiogopi.
Ntukeshe ukwizera kwawe guhagarare, ntutinye.
Ndicho kilichomleta Kristo duniani, ili wale ambao walikuwa hawawezi waweze kuweza, waliokuwa wanashindwa wasishindi tena, walioishi maisha ya dhambi wasiishi maisha ya dhambi tena,
Nicyo cyazanye Kristo ku isi. Uri bagiye batari bashoboye bashobore, abananirwa ntibananirwe, kandi ababayeho ubuzima bw'icyaha ntibabeho ubuzima bw'icyaha, kandi
waliokuwa wanaishi maisha ya uchafu wasiishi maisha ya uchafu tena, wasiyemjua Kristo wamjue Kristo, wasiyemuona Bwana wamuone Bwana, wasiyekuwa na matumaini ya kwenda mbingu, matumaini ya kwenda mbingu yaingie ndani yao, wajiandae kwenda mbingu.
ababayeho ubuzima bw'umwanda ntibabeho ubuzima bwacu. Abatazi Kristo bamenye Kristo, abatabona umwami babone umwami, abatagira ibyiza byo mu ijuru ibyiza bijye muri bo bitego byo mu ijuru,
Mwenye hana matumaini ya kuishi, matumaini ya kuishi yaje.
abatagira ibyiza byo kubaho ibyizigiro bize.
Ndipo anaongozwa na Roho, anakuja hekaluni.
Ngo niyo arongwa na Mpwemu araza mu ngoro.
Na wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyo desturi ya sheria,
N'ababyeyi bamuzana mu rushengero kugira ngo bamukore kuko umugenzo yari imeze.
Biblia inasema yeye mwenyewe
Basi ngo wenyine ubwiwe
alimpokea mikononi mwake.
yaramwakiriye mu biganza byiwe.
Kumpokea kwake tu, anasikia kitu ndani
Kumwakira gusa akumva ikintu muri we kiriko kiranyiganga.
kinatikisika. Anasikia ndani, anaambiwa ile ahadi niliyokuambia ndio hii.
Murakumva ati isezerano nagusezeraniye ni iri rirashitse,
Ile ahadi niliyokuambia ndio hii.
isezerano nagusezeraniye ni iri rirashitse, uyu mwana n'uyu.
Yule mtoto ndiye huyu. Alivyompokea akasikia furaha ndani ya moyo wake, furaha ikaja, akamshukuru Bwana Mungu akisema, hana mengi.
Amaze kumwakira yumva umunezero, umutima wiwe umunezero uraza, arashimira Uwiteka avuga nta menshi.
Sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema.
Rero databuja, nawe urasezeye umusavyi wawe amahoro nk'uko
Kama ulivyosema Bwana.
wavuze mwami.
Na wewe mwambie Bwana, iko ahadi ulioniahidi Bwana, nahitaji itimie kama ulivyosema.
Ababwira umwami arisezerano wasezeraniye mwami ko ishika nk'uko wasezeranye.
Mwambie Yesu haja ya moyo wako.
Bwira Yesu ibyifuzo by'umutima wawe, seke keshi keshi
Kesha, kesha, kesha. Ibilisi yuko pale akunyang'anye, lakini Yesu amesimama upande wako ili akushike mkono.
utari kugira ngo akwake, ariko Yesu ahagaze iruhande rwawe kugira ngo agufate ukuboko.
Unafika wakati matumaini hakuna, unasikia unaenda kuanguka,
Ukagera ahantu ibyizigiro bya Yesu ngo ngiye kugwa,
lakini Yesu Bwana wa uwezo anasema usihofu mwanangu.
bati ngo ntiwitinye,
Unataka kuanguka, anakudaka juu kwa juu kabla hujafika chini.
ugomba kuramira hejuru
Anakuambia wewe ni wangu, siwezi kukukubalia, njoo.
bati wowe uri wanje
Anakuingiza ndani tena. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu na ndiye tutakayemwabudu maisha yetu yote.
niwe Imana dusenga,
Unayaamini hayo?
ibyo byacu byose bimeze byo twese gukunda,
Unaamini Yesu anakupenda?
Unajua, unaamini Yesu ni Bwana?
Yesu ari umwami,
Unaamini ni mkombozi wako?
Mukiza wawe,
Unaamini ndiye matumaini yako?
ibyiringiro byawe.
Kama unaamini, simama tujiombee.
Nimba ubyizeye, haguruka twisengere.
Mwambie Yesu, na mimi nina ahadi uliahidi.
Ubwira ati: "Yesu, naje mfise isezerano wasezeraniye, mbabarira ku makosa nakoze."
Nisamehe kwa makosa niliyokosea. Nikubali tena.